Basi mimi nikajua unaniarifu kwamba unaenda.
Sasa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja ambaye ni dereva wa lori tenka ya mafuta ambaye anaitwa Faimu Ahmed. Huyu ana umri wa miaka 33. Huyu ni Msomali kwa kabila, ni mkazi wa Soweto Kigamboni mjini Dar es Salaam. Huyu amekamatwa akiwa anaendesha gari yenye usajili namba T 900 DEV na tela lake namba T 800 DEL aina ya Axon Benz mali ya Fit Logistic Limited pamoja na kondakta wake au msaidizi wa gari hilo ambaye anaitwa Mohamed Mawazo. Huyu ana umri wa miaka 26 naye ni mkazi wa Dar es Salaam mtaa wa Mabibo. Hao wote wamekamatwa kwa tuhuma za kusafirisha vipodozi ambavyo vinadhaniwa kuwa na viambata vya sumu aina mbalimbali. Boksi ambazo zimehesabika mpaka sasa hivi ni boksi kama 1052. Kwa hiyo kuna shehena kubwa tu ya vipodozi ambavyo vilikuwa ndani ya tank ambayo ilikuwa linatoka Tunduma kuingia katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo watuhumiwa wamekamatwa katika eneo la kijiji cha Songwe, kata ya Bonde la Songwe, tarafa ya Usongwe, wilaya ya Mbeya vijijini, baada ya jeshi la polisi mkoani Mbeya kupata taarifa za siri, na ndipo walipoweka mtego uliofanikisha kuwatia mbaroni watuhumiwa wote wawili wakiwa na maboksi haya ambayo tumeonyeshana. Shehena ni kubwa na vyote vilikuwa ndani ya hilo lori ambalo punde nitaweza kuwaonyesheni lori lenyewe. Kwa hiyo baada ya kuwakamata walikiri kwamba kweli wamebeba bidhaa hii wakitokea Tunduma, lakini kwa vile upelelezi bado unaendelea, tunataka kujua ni wapi walipoweza kuvichukua na wapi walipakilia, nani mwenye huu mzigo na kwa nini hawakuwa na nyaraka zozote. Sasa baada ya kuona kwamba hawana nyaraka zozote, lakini pia wameweka ndani ya lile lori, ndipo tuliweza kuwasiliana na wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania katika mkoa wetu wa Mbeya, na wao waweze kufika kwa ajili ya kuangalia taratibu. Lakini pia tumewashirikisha wenzetu wa TBS na watu wanaohusika na bidhaa hizi kuweza kuona kama ni halali, lakini kama ni halali ni kwa nini walikuwa wameviweka ndani ya tenki. Kama ndio utaratibu wa kusafirisha, basi wenzetu wanaohusika na bidhaa hizi kuingia nchini au kutoka nje ya nchi wanaweza kaelezea
Hivi vipodozi havina nyaraka yoyote ambayo imeonyeshwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria sisi tunasema ni magendo tu kama magendo mengine. Na kwa mujibu wa sheria ni kwamba kifungu namba 99, 199 na kifungu namba 200 cha sheria ya ushuru wa forodha ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004 maanake imekuwa imevunjwa. Kwa hiyo tunaendelea tu kusema kwamba hili gari tutaendelea kulishikilia kama ambavyo kamanda amesema, na sheria zitafuata, kwa sababu sheria inasema ukikutwa na gari au chombo chochote ambavyo kimeshiriki katika kubeba vitu ambavyo vya magendo, iko chombo na chenyewe pia kinashikiliwa, pamoja na mtu ambaye amehusika pia, ambaye yule mwenye mzigo wake kifungu na 200 kinasema yule tutakayemkuta amepossess yule mzigo, naye pia anawajibika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo naendelea kusihi kwamba wafanyabiashara wetu wanapofanya hizi biashara wafanye tu biashara halali kuliko kufanya vitu vya magendo namna hii, kwa sababu sisi jukumu letu pia lingine ni kuhakikisha kama nilivyosema tunalinda afya ya walaji kwa maana ya jamii. Sasa kama kuna vitu ambavyo vinaingia nchini ambavyo havijathibitishwa kwamba hivi vitu ni vizuri kwa afya ya mlaji, vinaenda kuharibu ya afya ya watu. Kwa hiyo unashangaa mtu baada ya miaka kadhaa unaanza kuumwa, ni kwa sababu ya vitu kama hivi. Kwa hiyo naomba niwapongeze wenzetu wa jeshi la polisi, hongereni sana kwa kazi nzuri iliyofanyika.
sana.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.